Okay, mabibi na mabwana, tuko hapa na
Ladies and gentlemen, ndo mabibi na mabwana, sielewa.
mkali wenu, ila mimi sio mkali wangu. Oe, inakuwaje?
Kama baba.
Unyama?
Unyama kabisa bro.
Vesti fulani hivi, trouser fulani hivi, buti fulani. Hebu zoom kwanza chini.
Yaani hapa naenda kama Pele.
Unaenda kama nani hapa?
Kama Pele au kama Mario fulani. Mario wa low budget.
Mkali wenu sio mtu wa kuvaa masuti sana nini?
Ah, mimi sio mtu wa hizo. Mimi kijana bwana. Kwa hiyo kuna mawili, ukivaa suti sana wewe mzee au umejipata. Sasa mimi sipo kwenye uzee, sipo kwenye kujipata.
Ah, mkali wenu. Unajua ukiongea wewe hujajipata, kuna watu wanakuangalia kule watasema, "Ha, mkali wenu hajajipata."
Baba, nyinyi mnaoniangalia kwenye kioo bado sijajipata. Kwa hiyo sitaki kuwaongopea.
Pengine unaposema bado hujajipata kiwango kipi? Kwa sababu kuna mwingine hajajipata hana mia kabisa. Kuna mwingine anaweza kuwa na bilioni 2 kwake yeye anajiona hajajipata.
Ah, kwenye mafanikio ya kimaisha. Natamani nimiliki majumba makali, natamani nimiliki magari makali mazuri. Huko level sijafikia. Hizo ni dream ambazo natamani. Natamani kwa tajiri namba 1 duniani bado sijafikia. Siku nikifikia nitathubutu kusema nimejipata.
Mashairi tutaweza kuwa tajiri namba 1 duniani?
Hapo kwenye masharti ndo changamoto. Lakini kama masharti ya rahisi yanawezekanika. Yeah.
Masharti gani rahisi?
Masharti gani rahisi? Yaani ile bwana, mimi katika masharti yote bwana, masharti mawili tu haya. Kuwa lokole.
Ufanyaje?
Yaani kuwa lokole. Na hiyo ndo sharti gumu kuliko yote. Lakini mengine simple tu kwangu mimi.
Kwa hiyo mkali wenu akipewa sharti la kulala na nyoka fresh.
Nyoka mimi nalala nao. Mimi nishalala na kenge, nishalala na mamba. Mimi nishalala hadi na mbuzi kabisa, mbuzi. Nilikuwa nafuga nikaona sielewi. Kalala na mbuzi. Mimi mbuzi akawa ananipenda kaza mtoto anafanana na mimi. Kitu kawaida tu. Nyoka. Washu nyoka anatembea na kichwa kama cha mkali wenu. Sina tende dunia nzima. Mbuzi yule sijui yuko wapi Kigoma hiyo. Nimekaa Kigoma mwanangu miezi 6 sielewi. Kila kigusa demu wa Kigoma atakala fela sina. Na hizo sijajipata nikaona mbuzi ananichekea chekea wewe. Kalala naye.
Ah,
Madogo hayo.
girlfriend wako anaona hii interview lakini hapo.
Ah, girlfriend wangu sasa sina girlfriend mwanangu.
Ah, kweli mkali.
Kabisa mwanangu. Mimi
DM zote zile za wadada, oh mkali nini?
yani hautaki kuwa na girlfriend kwa sababu tu umedmia, ah. Anatakiwa kuwa na mwanamke ambaye nafsi yako ikaa naye natulia, unampenda. So mimi sasa hivi sina msichana wewe. Nikupo naye nimeachika.
Kwa sababu gani?
Tanzania nimeachika. Ukiachika utoe sababu, sababu ziko nyingi. Mpaka mtu kama kuacha na sababu zake. Kuachika wewe hauna sababu, ila yeye alikuacha ndio sababu zake za kwa nini kuacha. Yaani mara nyingi wewe uliachika unakuwa huna sababu kwa nini nimeachwa. Ila yeye aliyekuacha ndio na sababu zake kwa nini kakuacha.
Lakini muda mwingine wewe pengine unaweza kuwa umecheat, maana wewe mkali wewe na wewe.
Ah, mimi katika mtu ambaye siwezi kuchiti mimi mwanangu. Mimi katika mahusiano yangu nimekaa na mwanamke miaka zaidi ya 3, nimechiti mara moja tu. Kwa mara moja.
Sasa hapo si umecheat tayari.
Wewe unajua kanichiti mara ngapi? Hatuoni kwa hivyo.
Wewe ukicheat mara moja hauhesabu kama umecheat.
Mwanamume achiti ila mwanamke ndo anachiti. Ukiona wewe mwanaume mwanamke wako akuchiti mara ya kwanza, umemsamehe mara ya pili, mara ya tatu, wewe ni mwanamume fulani strong, unapenda. Lakini mwanamke akichiti mara moja anaacha. Kimesha kuchitiwa zaidi ya mara 30. Sije kuacha kawaida.
Kwa mwanamke alikucheat ukaendelea kuwa naye.
Kama yani wewe inakuwa inaonekana kama ajabu wewe. Ni mapenzi.
Vikao mkali utakuwa uhudhurii.
Si nzuri. Ni mapenzi.
Okay. Sasa hivi uko mwenyewe umehamia kwenye bodi tunaliona nini? Vipi? Lini tutakuona na kina Mwakinyo kina nani au uzito bado haujafanana?
Suni uzito ukikaa utaniona mimi napigana kwa sababu ya hela tu. Hela ikikaa basi kila kitu.
Kwenye moja kati ya clip zako ambazo ulikuwa unafanya mazoezi, kuna comment ilikuja ikasema, bwana mkali wenu usijichanganye, si bado tunakupenda sana. Ngumi moja ambavyo tunakusahau.
Maisha yanahitaji uoga. Yaani ukianza kuwa muoga basi jua hutaki kuwa na maisha mazuri. Ili kijua kama ni tajiri wa baadaye, ondoa roho ya uoga. Mimi sina roho ya uoga kabisa, ndio maana nafanya comedy lakini pia nafanya ngumi. Ngumi ni mchezo hatari lakini nathubutu kufanya. Mwisho wa siku aibu inadhalilisha lakini umaskini unadhalilisha maradufu. So ili umaskini usinidhalilishe miaka yote, napambana kwenye kila engo ambayo najua kabisa ina positive impact kwangu mimi. Yeah.
Wewe na Harmorapa nani handsome?
Sasa mwanangu unaona nilivyopoa handsome kabisa, Harmorapa ukikaa nao si utakimbia hapa. Harmorapa akiingia huko kwenye movie wote wanakimbia. Zombie katukia kwenye tambara. Hivyo.
Kwa wewe DM nyingi sana wadada wanakuambia you are so handsome.
DM. Ah, mwanangu mimi na DM nyingi, mademu wananichobokea sana brother. Mimi handsome afu najikubali. Ila tu mimi sio mtu, mimi ni mtu kama malaya kama Dulla Makabila mfano hivi. Ah.
Mimi sio mtu wa hivyo mwanangu. Mimi sasa mtu wa mazoezi, kwa demu nikiwa na mmoja ndo nimechoka mimi, niambia tulia, sina mwingine.
Bwana Mkai, tunakushukuru sana.